Vanessa, kwanza unajisikiaje kufanya tukio kama hili na tayari watu washajaa kwa ajili ya kuja kukupa support? What do you feel?
Nafurahi kuona support ya watu wangu wa karibu, watu ambao nimepata fursa ya kualika na wao pia wamekubali mwaliko, wameitikia mwaliko. Ilikuwa ndoto yangu kufanya EP kabla ya kutoa my other album ya Universal, so nimefanikisha. Leo ni listening party, of course, ni kwa watu wachache, ni invites only, lakini pia ni hatua nyingine kwa Mdee Music kuonyesha kwamba bado tupo kwenye game na tunaendelea kufanya vizuri kama label.
Okay, Vanessa, tumeona sasa hivi kama unajipiga tafu mwenyewe yani, lakini tunaona nyuma una watu kadhaa kama watatu kama sikosei. Umewasahau au imekuwaje?
Sijawasahau, wote wapo hapa leo na wanawakilisha kazi zao. Yeah.
Hatuoni support yako kwa wao kama Mimimas akina nani?
Unamaanisha nini?
Sijaona labda kwamba kutoa ngoma kama mwanzo ilivyokuwa, sasa tumeona ngoma za Vanessa ndo zinarindima.
Hata kidogo. Mimi Mars na kibao kikubwa sana kimetoka kinaitwa Mua. Brian bado anamalizia chuo, akimaliza utasikia zaidi kutoka kwake, lakini wote wapo leo. Unaweza kuwauliza wenyewe.
Vanessa, pengine labda ulijiandaa kwa endapo siku ukiachana na Jux utakuja kufanya kazi wewe kama wewe peke yako.
Swali lingine?
Ulitumia muda kujiandaa?
Pengine tutegemee nini siku ya leo, kwa sababu watu wamekuwa excited na wewe mwenyewe umekuwa excited kuambia watu kwamba itakuwa ni siku kubwa sana. So wategemee nini leo siku?
Swali zuri sana, thank you. Leo tunasikiliza EP yangu ya Expensive. Ni EP yangu ambayo inatoka baada ya Money Mondays the album, kabla project yangu ya Universal. Ina nyimbo 6, ni EP ambayo tumeandaa hapa hapa nyumbani kwa kushirikiana na maproducers na songwriters na waandaaji wengi kutoka kwa nyumbani, musicians wa nyumbani. Isitoshe, leo kwa mara ya kwanza kabisa tuna experience silent disco. Naona umeshavaa headphones, watu wana experience muziki mpya kabisa kupitia silent disco, ambacho ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika Tanzania. So I'm excited to be the first to do that. Another first from Mdee Music.
Vanessa, sasa hivi wasanii wengi wamekuwa wanatoa nyimbo kwa mfumo wa EP. So far kuna manufaa, that's why mnafanya hivyo.
Content is king. Content is king, baby. Okay.
Okay, kwenye hii EP yetu labda ina nyimbo ngapi? Sita?
Sita, yeah.
Sita. Uko mwenyewe kuna wasanii ambao umewashirikisha?
Tumeshirikiana na wasanii wengine, but I'm not going to reveal the artist yet mpaka tutakapotoa release date pamoja na tracklist. Lakini kwa leo mnaweza kusikiza, nyie mnaweza kusikiliza, sio watu wengine.
Na pengine kuna msanii wote kutoka nje ya Tanzania wako wengi, so tutegemee.
Ndio, wapo wengi. Yes. Ndio.
Okay, na labda najua watu watazisikiliza na kuziona zote kama zingine zina videos of course. Labda kuna baadhi ya wasanii ambao kuna surprise ya kuja kuperform labda au kupa support.
Sio kwa usiku wa leo, lakini kazi ni nyingi ambazo tumeziandaa kwa ajili ya EP ya Expensive pamoja na kazi nyingine za Mdee Music.
Okay, tutegemee kumuona Mimimas labda kwenye EP.
Yes, yupo kabisa. Yeah.
Okay, sorry, last time wakati unafanya interview, sorry, na sio last time. Wakati uko kwenye live mara ya mwisho, uko kwenye live kwenye Instagram yako, tuliona baadhi ya comments za watu ambazo zilikutoa povu kwa namna moja watu wanavyozungumza. Labda kuna comment ambazo zinakuboa au ni nini?
Ningependa sana kujibu maswali ya EP leo. Nadhani tumekuja kusikiliza EP and I think more questions about that. Yeah. Sawa.
Na, bado Vanessa ni msanii pekee kutoka Tanzania ambaye tayari ame be followed by na Chris Brown Instagram, right? Si ndio?
I don't know, labda kuna wengine lakini mimi najua ananifollow mimi.
Kuna kitu ambacho kinaendelea kati yako na Chris Brown?
No, kuna mziki mzuri. Yeah.
Kuna kutegemea collab na Chris Brown?
Inshallah.
Sawa, asante sana.
Asante.